Nimeona post huko tuko about vile Azziad anakuwa auctioned kwa ile apartment yake iko Kilimani, and I just want to speak the truth today because I think kuna pressure iko kwa social media that you have to have a certain standard of life and people are really dying trying to keep up with it, okay? So tumeona maneno ya Azziad, oh, alikopa nani pesa, ameshindwa kulipa, nani amemlipia huge amount of money and all that. And when you look at kama hiyo ya mwisho, watu walikuwa wanasema sijui alikopa akanunua ticket ya kwenda wapi, sijui tena anataka kuenda na business class, sijui maneno ya wig and all that. So I think kuna pressure fulani hapa kwa social media, ya kwa celebs, ma content creators wale wakubwa. Unasikia mtu akisema, "He, unapanda matatu na tunakuonanga kwa TikTok, sijui unakaa na nywele mwezi moja na tunakuonanga kwa TikTok." If you cannot be able to manage that pressure, let me tell you, depression will take you down. Utashindwa kutoka kwa nyumba, utaishi kwa madeni. Not only for content creators, kuna watu wanataka kujiprofile somehow kwa society and then watu wanakutreatingi kama chairman. Ukienda mahali unasikia wewe ndio unalipa bill, ukivaa nguo fulani unasema tunajua unapendanga designer. Kuna mtu anauzanga nguo anakuchagulianga zako za taki za 70,000 kwanza before auzie watu wengine. If you live in that pressure, my sister, mostly I'm speaking to ladies kwa sababu wanaume wengi hiyo pressure iwapatangi. If you do not have that control, unataka kufurahisha watu kwa sababu uko celeb, wig una change kila siku, unataka uishi kwa nyumba kubwa kubwa za pesa mingi. Depression itakuua. Kuna watu wengi wanapitia haya, wanakopa kopa hapa, wanakopa hapa, wana balance hapa, wanarudisha hapa, ndio waishi hiyo maisha. Mimi nilisema jana, I'll never do that. Hata Mungu akinibariki nikuwe na 20 million followers, I will live my life. Nitapanda matatu, nitasonga nywele vile nataka, nitaishi maisha yangu. Sometimes tutasema you'll stand again, but hata ukistand again with that kind of lifestyle, itakuwa ngumu ku remain standing because unaweza chukua hapa, there is advantage of you being a celeb kwa sababu utapigia mtu simu na atakupea pesa, utaenda mahali watakupea loan, but if you cannot be able to live according to your standard, my dear, itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa wengi watakuja waseme, "Oh, Jano sijui nini," mtu akiwa chini. I'm not beating anyone akiwa chini, I'm trying to advise you because it is going to be hard. Hayo tu kwa sasa.
So guys, this story for Azziad have been there on and off. So acheni tu tuone maoni za watu, tuone wako na lipi la kusema about Azziad. So kuna mmoja anasema hapa, mwanzo huyo Azziad ako na shida, then saa hizi bado watu wanamdanganya you lose again, but the truth is she's heading to a wrong direction. Aha, mwingine anasema pressure ni kujiwekelea. Some famous people even live in places like Zimmerman na wanakatiwa boga hapo nje na mama boga, but I think it takes stubborn character to do that. Yeah. Mwingine anasema msee, if I want to remain relevant, I just create a scandal, and that's how Azziad is playing you. I just pay to go to post anything. No. Hii ya Azziad manze, hii ya Azziad maybe hii amecreate, lakini ile ingine ya madeni, that was very very true. Ili happen, ilikuwa scandal kubwa ya kina this girl mwenye anaitwa Mary Musyoka na Hannah Benta, walikuwa wamemkopesha pesa, so wakakuwa wanampigia simu, hakuwa ana receive simu, and they have even to give the evidence kabisa, ndio at least kila mtu aone kuwa walikuwa wamemkopesha pesa. Mwingine hapa anasema but she fell for that and it was working. Maybe just poor financial decisions has caused her. Pia hiyo age ya Azziad, she didn't have financial literacy. Okay, mwingine anasema Azziad told you she was pressured. Azziad amekwambia ako na any pressure. Hajamwambia ako na any pressure. She's just talking. Na watu wengi, by the way, let me tell you guys, a lot of people go through depression, go through hard time, wakijaribu like ku keep their life, okay, yenye hawana Mimi niko hapa nawaonyesha. Unajua like, sometimes ukienda kwa mtandao utapata watu wanakutukana, utapata watu wengine wanakuambia hata huna gari, wengine wanakutukana hata huna hii. So ndio at least ukeep that standard yenye watu wanataka wakuone nayo, sometimes itakubidi una fake. Wengi wengi, vijana wengi, wasichana wengi, gari hawana, wanachukua car hire, lakini wanasema hizo magari ni zao. Wengi wako na magari za loan, lakini wanasema ni zao. Okay? So mwingine anasema let her use her platform to make money. Azziad ni kama anaona ako juu sana. Let her do lives. Hata hawa macelebrity wakubwa huenda live and they earn. Sure. By the way, unajua this girl Azziad, mi sijui alitupa nini wapi. Angekuwa like, unaona, mi naonanga hawa watu like mtu saa hizi ukigrow hizo page zao like sasa YouTube, angekuwa na create content huko YouTube, angekuwa na create, cause watu, people earning a lot of money in YouTube. Watu wana earn a lot of money, especially our celebrity. Already yeye mwenyewe alikuwa na watu. Saizi hata akafungua YouTube channel, aambie watu wanahama ile nyumba sasa, hata anaenda kwa ile nyumba mpya, oh, sijui ameshindwa kulipa na nini. Watu wataenda, watafika kule kuona ile nyumba yenye anahamia, wataenda kuona vyenye ako na shida, na hapo atakuwa amepata pesa. Actually hata anaweza post video kama hiyo ya kusema vyenye anahama, anatoka, hata anaweza sema anaenda Kayole. Hey, watu cause wanataka kuona downfall yake, wajae kwa hiyo video, na hapo ndio apate pesa, na atapata pesa mingi, let me tell you, anaweza pata pesa mingi sana. So kuna mwingine anasema she dared to dream, may she raise again. Aha. Oh my God, let this lady rest. Nani ana deni hii dunia? Ah, hakuna mtu ana deni, wallahi birai. Ah, hata kama wewe mwenyewe unakaa tu unafikiria una deni, kuna mahali tu fulani hivi uko na kadeni. Uko na deni ya mtu, maybe ulimwambia utakuja kumbaia hata kama ni soda siku moja. Hiyo ni deni, my friend. Usikae tu useme sina deni. Hata mi saizi hapa nimekaa nasema sina deni. Lakini nikikaa nichunguze tu vizuri mazee, kutatokezea tu kadeni mahali. Aha. Kuja Umoja 2 bedroom ni 20K na kuna parking. Imagine aende Umo. Umo. Umo huko 20K. Hawa macelebrity wengi, let me tell you guys, wengi wanakaa Kilimani, wanakaa Runda. Ah, hawa macelebrity wanalipa pesa mingi manze, 200,000. Niliona msichana mwingine analipa 200K nyumba. Ni ya nini? Eh? Akina Mugai Eve analipa 100K. Saizi lazima imepanda. Ile time yenye alikuwanga anasema 100K ilikuwa kitambo. So mambo ni mengi, wakati ni mchache. Kuna mwingine anasema mimi bora nimelipa rent, shopping na food, hata kuenda salon naenda nikienda, just don't care. Aha, okay. At her age she dared to dream, it shall be well. She's still young. She's still young, hana hata mtoto, kwa hivyo ako na time. Chezeni ile song ya Guardian Angel. Gani sasa? Singekuwa umetuambia I can't live beyond my standard. Never. Never. Guys, never live beyond your standard. Unaona, kaa ile maisha tu yenye uko nayo. Guys, usikubali mtu akupatie pressure. Hata kama mtu anakuja kwako, my friend, kama unakuranga githeri, usikimbie ati kununua nyama kila wakati ukuwa unamfurahisha na nyama hapo, na wewe mwenyewe hata huwa uafford. Chenye kiko kwako, akikuja kama ni uji, pika hiyo uji vizuri, mpakulie. Acha akunywe hiyo uji, my friend. Usijipatie pressure juu ya watu. Acha tena, acheni niwaambie, sometimes ni vizuri hata kuweka boundaries. Usiache au marafiki sana wakujue, cause au marafiki sana tena nao wakikujua sana, au ndio wanapelekanga mushene. Ukipata shida, wenye unafikiria ni marafiki na ni watu wako wa karibu, wenye unaenda kukopa, au ndio wanaenda kukuanika. So Azziad, Mi nakuwishia all the best. Kuna kuanguka na kuna kuamka na kuna kusonga, yani unaanguka, unaamka na unasonga bila kuangalia nyuma. So wishing you all the best, girl.